Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tulionayo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, IFAD yapeleka takriban dola 883,000 kusaidia wakulima walioathiriwa na COVID-19 nchini Tanzania. Jukwaa la usawa wa kijinsia la Paris limekidhi matarajio yetu vijana, aeleza mmoja walioshiriki tukio hilo nchini Ufaransa. Na leo mashinani tutamsikia mcheza taekwondo raia wa Burundi akiwa ukimbizini nchini Rwanda. Karibu. Ni Jumatano ya tarehe 7 mwezi Julai mwaka 2021. Karibu katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Na katika Twitter tunapatikana kwa jina hilo hilo Habari za UN, na pia unaweza kupakua app ya UNNews kwenye Apple Store au Google Play na kutupata kiganjani. Mimi ni Arnold Kayanda. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Takriban dola 883,000 zimetolewa na mfuko wa Umoja wa Mataifa wa maendeleo ya kilimo IFAD kwa ajili ya kusaidia wakulima wadogo zaidi ya 6,000 nchini Tanzania ambao wameathirika na janga la ugonjwa wa corona au COVID-19 pamoja na nzige wavamizi. Wakulima hao ni kutoka mikoa ya Dodoma, Njombe, Singida, Simiyu na Unguja. Lea Mushi ana taarifa zaidi.
Ukuaji katika sekta ya kilimo nchini Tanzania ulikadiriwa kupungua kutoka asilimia 5 mwaka 2019 hadi asilimia 2 mwaka 2020 kutokana na janga la corona au COVID-19 pamoja na nzige wavamizi walioingia nchini humo na kuharibu mazao ya wakulima. Kupungua huko kumeleta madhara ikiwemo kupanda kwa bei ya pembejeo za kilimo pamoja na wakulima wadogo kutofikiwa na masoko. Athari hizo zimetishia kusukuma zaidi ya wakulima wadogo 500,000 kwenye lindi la umaskini. Ndio maana mfuko wa Umoja wa Mataifa wa maendeleo ya kilimo IFAD kupitia mfuko wake wa ruzuku ya kusaidia kupunguza umaskini umetoa takriban dola milioni 883 kusaidia Tanzania kuhimili madhara ya COVID-19 kwa wakulima. Janga la COVID-19 limetudhihirishia mazingira magumu yaliyopo kwenye mifumo yetu ya chakula. Katika kuhakikisha tunajenga mifumo imara na endelevu ya chakula, tunatakiwa kutambua jukumu walilonalo wakulima wadogo na kuwawezesha kupata pembejeo za kilimo, taarifa za kilimo na masoko ya mazao yao, amesema Francesco Rispoli, mkurugenzi wa IFAD nchini Tanzania. Ili kusaidia kukuza uzalishaji wao, ruzuku hii inalenga kusambaza zaidi ya kilo 23,000 za mbegu za mahindi, zaidi ya 14,000 ya mbegu za alizeti pamoja na miche 917,000 ya matunda. Wakulima watapata mbolea, taarifa zinazohusiana na kilimo pamoja na masoko kupitia jukwaa la M-Kilimo linalowapatia wakulima taarifa kwenye simu zao za viganjani. Walengwa wa msaada huu ni wakulima wadogo katika mikoa ya Dodoma, Njombe, Simiyu, Singida na Unguja. Wakulima watakaonufaika nusu ni wanawake, asilimia 30 ni vijana na wengine ni wafanyabiashara wa mazao ya kilimo, wanunuzi na maafisa ugani. Licha ya changamoto nyingi wanazokutana nazo wakulima, sekta hii imesalia kuwa uti wa mgongo wa taifa hilo na shughuli kuu ya kiuchumi ya wakulima wengi wadogo nchini Tanzania. Tangu mwaka 1978, IFAD imesaidia programu 16 nchini Tanzania zenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 917 ambazo zimewanufaisha moja kwa moja zaidi ya kaya milioni 4.
Tukitoka Tanzania sasa tunaingia nchini Zambia. Mashirika ya Umoja wa Mataifa na wadau wake wameleta nuru kwa kaya maskini ambazo zimeshuhudia maisha yao yakienda mrama baada ya janga la ugonjwa wa corona au COVID-19 kubisha hodi kwenye taifa lao mwezi Machi mwaka jana. Sasa kaya hizo zinapatiwa fedha taslimu za kujikimu kila mwezi, na kando ya kutumia zimeamua kuwekeza kwenye biashara kama anavyosimulia Jason Nyakundi.
Ndine William Simazuba.
Kutana na William Simazuba, baba huyu wa familia nchini Zambia na mmoja wa wanufaika wa mradi wa serikali ya Zambia unaoungwa mkono na mashirika ya Umoja wa Mataifa likiwemo lile la kuhudumia watoto UNICEF, la kazi ILO na wadau kama vile serikali ya Ujerumani.
Amene nayambira COVID ufika maningi mopezera zakudya manivuta mujese vana kandalama kamene kananipasa naikako ku business yanga side.
Simazuba anasema, tangu kuanza kwa janga la korona ilikuwa ni vigumu sana kupata mlo kwa ajili ya familia yangu. Serikali ya Zambia na wadau wake mwezi Julai mwaka 2020 walizindua mradi wa mgao wa fedha za dharura au ECT kwa kaya maskini, ambapo jumla ya kaya 200,000 katika wilaya 22 zilipatiwa kila kaya dola 18 kila mwezi kwa kipindi cha miezi 6. Fedha zililipwa kwa miezi miwili miwili au mitatu mitatu. Simazuba akiwa kwenye kibanda chake cha biashara anasema,
Chamene nangenesa ku business Naona kuti iyi ndalama singaisebenzese zinikira kuipesula pesula zinithandizapo kudya kwanga
Fedha nilizopokea niliwekeza katika biashara yangu kwacha 1500 sawa na dola 66. Fedha zilizobakia nililipa ada za shule za watoto wangu na pia nimenunua chakula.
mbalame zekudya kamozi nonokera ndapeza ndalama naona kuti nachinja nakudyako kawiri
Sababu ya kuwekeza ni kwamba siwezi kuongeza ili ninunue chakula cha kutosha cha familia. Akiwa mbele ya nyumba yake, Simazuba anakumbuka kuwa kabla ya kupokea mgao walikula mlo mmoja tu kwa siku, lakini tangu apate fedha hizo wanakula milo miwili kwa siku.
atithandiza kandalama so zikomo kwambiri.
Anatamatisha akisema, mgao huo wa fedha umenisaidia sana, nashukuru mno.
Ine Joyce Mtaipi.
Mnufaika mwingine ni Joyce Mtaipe. Bibi huyo akiwa mbele ya genge lake anasema, mgao niliyopokea nilinunua cherehani na kumpatia mjukuu wangu atumie ili tupate fedha za kununua chakula baadaye.
Omwana ndakabweza ndawaka machine kupa muzukulu ndakutwala mwana akulya akuti wakawela mbonya kulya
Fedha nyingine nimenunua chakula. Tunashukuru sana kwa msaada.
tulalumba maningi kwatugwaya.
Punde ni mashinani, tutamsikia mcheza taekwondo raia wa Burundi akiwa ukimbizini Rwanda na akitegemea kushiriki katika Olympic za mwaka huu za watu wenye ulemavu. Usibanduke.
Mkuu wa Umoja wa Mataifa ni mwanadiplomasia wa juu kabisa duniani.
Welcome to New York and to the United Nations headquarters.
Katibu mkuu wa kwanza wa UN alianza kazi mwaka 1946.
You are going to take over the most impossible job on earth. But I wish you all luck and all the best.
Thank you very much for those kind words.
The United Nations is at a crossroads.
Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1945, Umoja wa Mataifa umekuwa na makatibu wakuu 9, wote kutoka katika tamaduni mbalimbali. Katibu mkuu huongoza sekretarieti ya UN yenye wafanyakazi katika kila kona ya dunia. Katibu mkuu anaweza kuliarifu Baraza la Usalama la UN kuhusu tishio lolote kwa amani ya ulimwengu. Mwanadiplomasia, mtetezi na mtumishi wa umma, katibu mkuu wa UN ana majukumu mengi. Ni alama ya maadili ya Umoja wa Mataifa na kuwajibika kwa nchi zote wanachama.
Ni HabarizaUN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na vile vile katika televisheni wa shirika katika mataifa mbalimbali kote duniani. Tafadhali tembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa ajili ya taarifa, makala, video pamoja na maelezo kwa kina. Na moja ya taarifa ambazo utazikuta hapo hii leo ni pamoja na UN yasikitishwa na mauaji ya rais wa Haiti. Ni kufuatia taarifa za kuuawa kwa kupigwa risasi rais wa Haiti Jovenel Moise. Umoja wa Mataifa umelaani vikali kitendo hicho kilichotokea leo kwenye mji mkuu Port-au-Prince. Tukisonga mbele, mimi ni Arnold Kayanda na sasa ni taarifa ile ya jukwaa la usawa wa kijinsia lililokamilika mjini Paris likikutanisha vijana pamoja na viongozi watoa maamuzi kutoka mataifa mbalimbali limekidhi matarajio yetu sisi vijana. Hayo ni maneno ya Abel Koka wa shirika la Restless Development la Tanzania, ambaye ni mmoja wa kikosi kazi cha vijana 40 wa kusongesha kizazi cha usawa wa kijinsia kilichoundwa na shirika la Umoja wa Mataifa linalohusiana na wanawake.
Kama vijana tunafurahi sana matarajio yetu tumeyapata, kwa sababu tulikuwa tunatamani kuona vijana nao wanashiriki kwenye ngazi za maamuzi, lakini pia kuelezea hisia zao na matamanio yao ya nini kifanyike ili usawa wa kijinsia uweze kupatikana. Na tumeona vijana wameweza kushiriki kipasavyo kwanza kwenye ufunguzi wa kongamano lenyewe, lakini pia kwenye mijadala mbalimbali ambayo iliendelea baada ya hapo. Kwa hiyo sauti za vijana zimesikika na maoni yao yamesikilizwa kwa kiasi kikubwa katika kongamano hili.
Na kuhusu ni kipi kikubwa zaidi kutoka kwa viongozi ambacho ameona ni ahadi mahususi na si maneno tu, Abel Koka anasema.
Ahadi zilizotoka kwa viongozi kwa sasa naweza kusema zilikuwa ni ahadi mahususi, kwa sababu kwa mujibu wa takwimu ambazo zimetolewa ni kiasi cha dola za Kimarekani bilioni 40 kimeahidiwa kwenda kuleta usawa wa kijinsia kwenye jamii. Na bilioni 40 hiyo inatoka kwenye mashirika mbalimbali ya maendeleo, lakini pia kwenye serikali mbalimbali kote duniani. Kwa hiyo kwa sisi tulikuwa tunalilia sana rasilimali fedha kwa ajili ya kwenda kusukuma gurudumu la usawa wa kijinsia, na tumeweza kuona mataifa na asasi zisizo za kiserikali na wadau wa maendeleo wametamka fedha ambazo watatoa kwenda kusukuma gurudumu la maendeleo. Kwa hiyo kinachotakiwa kifanyike sasa hivi ni kuangalia namna gani sasa fedha hizo zitaanza kutumika kuweza kusukuma gurudumu la usawa wa kijinsia.
UN Women inasema uwekezaji wa dola bilioni 40 za Kimarekani zilizothibitishwa kwenye mkutano huo zinaonyesha hatua kubwa katika utoaji wa haki za wanawake na wasichana, kwa kuwa ukosefu wa fedha unaeleweka kuwa sababu kuu ya maendeleo ya taratibu mno katika kuendeleza usawa wa kijinsia. Na sasa tunaingia katika kambi ya wakimbizi ya Mahama iliyoko Rwanda. Tunakutana na Hakizimana Parfait, mkimbizi kutoka Burundi, ambaye atakuwa katika timu ya wakimbizi katika Olimpiki za watu wenye ulemavu zitakazofanyika mwezi ujao mjini Tokyo, Japan.
Je réponds au nom de Hakizimana Parfait. Je suis burundais.
Jina langu ni Hakizimana Parfait.
Maintenant, je suis réfugié ici au Rwanda.
Ninatoka Burundi, lakini hivi sasa ni mkimbizi hapa Rwanda.
Je fais le taekwondo. J'ai préféré à quitter le Burundi en 2015 parce que j'ai vu des choses terribles.
Ninacheza taekwondo. Niliamua kuondoka Burundi mwaka 2015 kwa sababu niliona mambo ya kutisha.
Premièrement, quand j'étais petit, en tant que petit, j'ai été agressé une balle dans mon bras gauche.
Nilipokuwa mtoto nilipigwa risasi katika mkono wangu wa kushoto na mama yangu aliuawa kwa risasi.
Ma mère a été fusillade, a été morte. Mon pays, c'était très difficile.
Kuondoka katika nchi yangu ilikuwa vigumu.
Quand nous arrivons ici au Rwanda, la vie était très très compliquée parce que nous vivons dans le tente, nous n'avons pas de quoi boire, de quoi manger.
Tulipowasili hapa Rwanda maisha yalikuwa magumu kwa kuwa tulikuwa tunaishi kwenye mahema. Hatukuwa na chochote cha kunywa na kula. Michezo ilinisaidia kuwa wa kawaida na kuheshimu wengine.
Et le sport m'a aidé à être simple, à respecter les autres et aussi m'a aidé à être fier, à être content, à avoir une joie que je...
Pia ilinisaidia kujisikia fahari na kufurahi, kupata furaha ambayo sikuwa nayo. Hutakiwi kupoteza matumaini katika maisha.
Il ne faut pas perdre espoir à la vie.
Unatakiwa kuwa jasiri na mtulivu kwa sababu vitu vizuri viko mbele, sio nyuma.
Il faut être courageux et aussi être patient parce que des bonnes choses se trouvent devant et non pas derrière.
Shukrani sana Hakizimana kwa kutupa moyo sisi sote, hakuna kupoteza matumaini. Na kufikia hapo nafika mwisho wa leo, hadi kesho kwa habari nyingine. Lakini kumbuka unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw na vile vile subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu HabarizaUN. Halikadhalika katika Twitter rambaza HabarizaUN. Pia kiganjani tunapatikana kupitia app ya UNNews utakayopakua Apple Store au Google Play. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.